Mvua hainyeshi. Sikutafuna maneno. Mamlaka inasema mvua itanyesha kesho, mimi nikasema hainyeshi. Sikutafuna nini? Maneno. Lakini bado kutabiri huko hakuna mami nabii. Nabii wafungue Biblia Marko 7, Marko 8, anakuja Agabo, anasema mwezi kama mwakani mvua kubwa. Anaondoka. Ndio nabii. Ndio nabii. Walikuwa wanachomoza Paulo, Sila na Yuda walikuwa ni manabii. Wanasema mwakani mwezi kama huu, tarehe kama hii, wewe na wewe na wewe mtakuwa ikulu. Hawatafuni maneno kwamba naona kama unapanda cheo, naona kama kuna cheo mbele yako. Ile naona ili kama isipotokea anasema nilikuwa naona kama cheo cha kuwa na saa nyingi au simu nyingi. Ameshakwepo. Sema amen. Sema amen. Na mbaya sana mtu mmoja anapojiita mimi ni mtume na nabii. Sikiliza mama Ipopo. Israeli walikuwa na manabii wangapi? Ukitoa wana manabii. Taifa zima. Ukitoa wale wana wa manabii wale. Lakini nabii alikuwa ni Elia peke yake. Sikiliza nchi ilivyotikisika. Peke yake. Anasema mvua haitanyesha miaka 3. Anaondoka. Anasema kesho mvua itanyesha. Niiteni mabali wote. Peke yake. Leo kuna manabii kila baada ya mtaa. Na kinachofanyika hakionekani. Kila baada ya watu watatu kuna nabii na mtume. Hatua mbili nabii na mtume. Kinachofanyika hakionekani. Katika Biblia mitume walikuwa 13 tu wakati Yesu anapaa, aliacha 13. Sikiliza mtikisiko uliotokea. 13. Tazama ishara na miujiza. Wacha hii ya kulazimisha. Mishara na miujiza ya magereza kuvunjika. Paulo alikuwa anapiga injili mpaka taifa inatikisika. Taifa. Nchi inatetemeka hivi. Inabidi watume askari wakamkamata. Na wakimkamata walimpeka mbele ya Agripa. Sikiliza watu hao walivyokuwa na busara. Akamwambia Agripa, uishi milele, najua wewe ni msomi. Lakini nimekamatwa hapa kwa sababu ya matumaini ya Waisraeli. Anamaliza hotuba yake, Agripa anasema huyu jamaa hastahili kufungwa. Nadhani ana mpango wa kunibadilisha kuwa Mkristo. Akatokea mganga wa kienyeji akasema, wewe Paulo, wewe acha uongo. Akasema wewe mpinga Kristo. Na alikuwa mshore jamaa, ulaaniwe usione jua tangu sasa. Mitume hao, usione jua tangu sasa. Pale pale maandiko yanasema yule bwana akawa kipofu. Watu wenye utume ndani, mamlaka yao. Nani ana mamlaka hiyo hapa? Tangu tumeweza kusikia mitume wanaongezeka, nani mwenye mamlaka hiyo? Nani? Mitume wale wanaambiwa mtu amekufa, Dorcas kafa, mchapakazi. Wanasoma tu kazi yake, hawaendi kuomba Mungu Baba shuka mifungo siku 7, sio mitume tunaomba siku 20, hamna. Anasema Dorcas amka, rejea shambani mwa Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Mitume hao walikuwa 12 tu. Mafarisayo waliwapinga wakashindwa, ikabidi waombe msaada wa serikali ya Kirumi kwamba hawa bila msaada wa Rumi hatuwezi kuwadhibiti. Wameijaza Yerusalemu nguvu ya jina la Yesu. Mitume hao sio mitume ambao wanapingwa na katibu kata tu wananywea. Kwa nini wanajiita mitume? Wanataka kucheza na saikolojia yako. Sema amen. Na wakati wote nasema katika jina la Yesu aliye hai, wakati wote mtautambua mti kwa matunda yake. Hatuwezi kujua wewe ni mpapai mpaka umezaa mapapai. Hatuwezi kujua wewe ni mwembe mpaka umezaa maembe.
Maana katika Yeremia Bwana anasema mtamtambua nabii unabii wake kisha kutimia. Kwa kama hujajiita mtume au nabii, kwanza tuone kazi zako kama zinalingana na utume na unabii. Samahani. Mungu awasaidie sana watu wa Mungu. Mungu awasaidie sana. Sana. Awaongoze sana. Awapeni akili kama alfajiri iliyobarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wao wanasema, mbona wewe ni mzee upako? Jibu rahisi tu. Kwanza katika Biblia hakuna neno upako. Upako unatokana na kupakwa mafuta na Mungu. Na mzee maana yake ni mzoefu. Uzee ni ujuzi. Mimi ni mzee. Nimetembea na Mungu huu mwaka wa 30. Umeona kijana kama ameweza kunenepa. Na alimuona kata anakuja huyu. Ilikuwa ni maiti inatembea. Huyu angeshazika. Nakwambia kweli kabisa, unaokumbuka. Alikuja hapa ajitambue, ameshikwa mkono na kule. Haelewi, amelazwa amana, ameshindwa kumtibu. Lakini bado mimi ni transformer tu. Hii ni kazi inayoonyesha wajibu. Huu ni wajibu. Transformer kazi yangu ni kugawa umeme ili kwenye giza iwe nuru katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Mtu mmoja akaniambia juzi, mzee upako, hawa jamaa watakuchukia. Nikasema heri wanichukie binadamu, lakini Mungu aniheshimu. Na hakuna mtu yoyote anaweza kufanya mjadala na mimi katika hili ninalosema akanishinda. Sababu hili nasema ni kimaandiko. Ndio maana unaona Wakatoliki hawana mtume wala wa Assemblies hawana kitu mtume wala nabii. Hawa ni wajinga. Ni makanisa ambayo vijana wameyakuta hawa. Hakuna mtume wala nabii. Tumefanya kazi ya Mungu sisi miaka. Sababu wanajua kwa mtu ukialikwa mahala, kaa kile cha nyuma, wacha kazi kutangaza. Iseme wewe ni nani. Na ndio maana wale wasoma Biblia wanatudharau. Wakiitwa kuulizwa maswali kuhusu huko serikalini, maana sisi serikali haitutambui ya Tanganyika. Hii serikali ya Jamhuri ya Muungano. Sisi yani tunaliona ile kwamba binadamu wote ni sawa, lakini sisi sio dini rasmi. Makanisa yote haya, yote haya, yote ya kwetu, yote haya. Ukiacha serikali wanatambua dini tatu Tanzania: Katoliki, Lutheran na Anglican, ndio zinatambulikana kabisa. Na wa Sabato sio sana, lakini Mennonite. Yaani wanatambua mabaraza mawili, TEC na lile la maaskofu. Ndio maana mimi nikiwa nasafiri kwenda nje ya nchi, naenda pale airport, napita kule kwa Waswahili, lakini padri na maaskofu wa Katoliki wanapita VIP. Ndio maana mimi siruhusiwi kuhubiri kwenye chombo cha taifa leo Tanzania, siruhusiwi hata nikienda na hela, siruhusiwi. Kwa serikali ikitaka mawazo kuhusu dini inawaita hawa. Hawa nao wanasema, wale makanjanja wale, vishoka wa kiroho wale, kila fani na vishoka wale, vishoka wale. Na hoja wanazo ni hizi, watu kukurupuka tu, kutu mimi mtume na nabii. Ha! Jana tu leo umekuwa mtume ndugu yangu. Na wewe usishiriki dhambi yake, mwite tu mtumishi wa Mungu. Usishiriki dhambi yake, mwite tu ni mtumishi wa Mungu. Wale manabii wa zamani, kuna watu walimtukana tu Elisha. Elisha wewe kuna kipara, akasema hamta, natoa dakika 5 tu, nafuta historia ya maisha yenu duniani. Zipite dakika 2, wanakata mbuga hivyo, wakaliwa na simba wote. Wakatumwa askari na mfalme, mkamkamata Elisha, Elia. Wakamkuta Elia amekaa anawasubiri. Wakaja askari 150. Wakasema, Elisha mtumishi wa Bwana, tumetumwa kukamata. Akasema kesho hamuioni.
Pale pale ukashuka moto toka mbinguni ukawameza. Manabii, manabii, manabii wa Biblia, manabii wa Injili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Hata Kidron. Anaambiwa Musa, Musa kesho usikanyage ikulu ya mfalme. Usije kesho hapa Musa wewe kudaidai huru. Anaambiwa na dola ya nchi. Anasema kabla mjanifuta mtatangulia nyinyi. Sema ima. Wewe utaniambia ilikuwa ni zamani. Hata Paulo, hata kina Paulo ilikuwa ni kadhalika. Unaambia Paulo kesho uamke, anasema kabla usijaamka mimi, wewe utakuwa umetangulia. Asante dadangu. Walikuwa ni watu wana mamlaka, hawataniwi. Unawafunga rumande asubuhi, jioni wanahubiri Injili. Hujasoma? Mitume anakaa ndani asubuhi, mmemfunga ndani ya minyororo kabisa. Mnasikia saa 7 mchana yuko Kariakoo anahubiri Injili. Ametokaje? Haieleweki. Mitume hawa wanagombania mashamba na Wazalamu. Mitume gani hawa? Mitume gani hawa? Naamini kabisa hivi ninafoka ni Mungu anafoka. Asante blaza. Naamini hivi ninafoka ni Mungu anafoka. Kwamba hataki upuuzi ututu. Mchungwa zaa machungwa, mpapai zaa mapapai. Tumika. Utumishi ule ndio. Kwa mfano mimi mzee wa upako, sijawahi kujiita mimi mzee wa upako hata siku moja. Mliniita nyinyi. Sijawahi kujiita mimi transformer, transformer mliniita nyinyi. Wala katapila sikujiita mimi, mlinipa nyinyi wenyewe. Hii ni kweli katapila, nyinyi wenyewe. Na naamini katika jina la Yesu, maneno haya ni roho tena ni uzima. Katika ulimwengu wa roho yanakatakata. Huu ni uongo wa Nigeria. Ni uongo umetoka Afrika Magharibi. Mimi nashindwa kuelewa nyinyi wa Afrika watu wa ajabu. Nigeria inaogopewa duniani. Mzungu kama wazungu, injili ya kwetu hii ya Pentecoste imetokea Marekani. Mzungu ni mwoga sana kudanganya. Walikuja hapa kama missionary tu. Injili ya hii nyingine imetokea huko Ulaya, lakini injili ya mitume na manabii imetokea Nigeria. Wa Nigeria ndio watu wa kwanza kujiita mitume na manabii. Ikapigwa pale Nigeria ikakubalika, wakaenda Waganda nao wakachukua. Waganda wakachukua na wenyewe na Wakenya nao wakachukua. Sisi tukawa watu watatu. Baadaye imesambaa mpaka Zambia, mpaka huko Kongo, mitume, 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 mitume. Vimtu venye hata mkononi vijai. Mimi mtume. Na Bwana alinitumia sana kule Kongo Kinshasa. Akutumie na hapa sasa. Nasema kama mwendo ni huu, bakini Katoliki kwenu. Bakini Lutheran kwenu. Bakini Anglikani mlikotoka kwenu, ili muishi salama. Kwa kusafirishwa kama paka ndani ya dunia. Kama mwendo ni huu, baki kwenye dini yako ya babako. Kama mwendo ni huu. Na bahati nashukuru Mungu, mimi ndio mhubiri mwenye nguvu sasa hivi kuliko wote. Na Mungu mpaga mtu nguvu, mtu mwaminifu kama mimi. Mimi ndio mhubiri mwenye nguvu kuliko wote katika wanapiga piga kelele kwenye maredio. Na nao Mungu anizidishie nguvu nyingi kabisa ili nisaidie watu wake. Na mtu yoyote, haiwezekani, haiwezekani. Sisi tunafanya miujiza hii, tunatabika kwenye maombi, tunajinyima. Wao tu negative conferences hivi kwenye simu hivi kumizina nini? Mnaita nini? Ili ya kuweka simu afu nasikia na kule. Sema moja, unasema nini? Conference yeye wanaweka hivi basi. Wanafuata uhuni uhuni, wanatuma watu wao kujua huyu ana shida fulani, wanachukua namba yako ya simu, wanasema wakati kwenye maombi Bwana alinyosha simu yako. Mbinguni kuna Vodacom. Lakini madam Yesu aliye Simba Yuda ameanza kuunguruma, Naamini swala wote wataishia porini katika jina la Yesu aliye hai. Sawa sawa. Sawa sawa. Yangu tosha. Tukali tumtumikia Mungu katika jina la Yesu. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante mtu wangu.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwa hewani takriban miaka 7 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na kwa wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwa hewani, unaomba kuchangia gharama za urushaji wa kipindi hiki kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082. Narudia 0754606082 au benki ya NMB kupitia akaunti namba 2251601500 tawi la Mlimani City. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Kutana na mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Katapila ama Transformer, unaweza ukamwita chuma cha leli, aliyeteuliwa na Bwana ili kusababisha mafanikio yako hapa duniani na mbinguni pia. Amegeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu katika kusikiliza neno la Mungu na mchungaji kiongozi Antony Lusekelo, mzee wa upako. Ili kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo, utayaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yapo makutano ya barabara itokeayo Mwenge kwenda Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaiona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songasi, na mbele kidogo utaliona daraja. Baada ya kuvuka daraja hilo, mita chache baadaye utaiona hoteli ya Landmark, na kuendelea kidogo utafika katika kituo cha Riverside Ubungo. Hapo Riverside ndipo ilipo njia ielekeayo kanisani, na hapo njia panda utaliona bango kubwa lenye picha ya mchungaji Antony Lusekelo, mzee wa upako, likikuelekeza njia iendayo kanisani. Na upande huo huo ambapo bango lilipo utaona madereva taksi na pikipiki na watu waelekeao kanisani ambao wanafahamu vizuri kabisa mahali kanisa lilipo. Pia kuna mabasi ya kanisa yatakayo kusafirisha bure kabisa kutoka Ubungo Riverside mpaka kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo Transformer, kuanzia Jumapili saa 1 kamili asubuhi.